Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani? Na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ujumbe tunaopata katika somo la Injili tulilosikia hivi punde kutoka Injili ya Mathayo sura 12 aya 46 mpaka aya 50 ni ujumbe unaotualika sote kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Kristo. Tunapofanya mapenzi ya Mungu na kuyatimiza kikamilifu, ndipo tunafanyika kuwa ndugu zake, ndipo tunafanyika kuwa kaka yake, ndipo tunafanyika kuwa dada yake, na ndipo tunafanyika kuwa wanafunzi wake pale tunapofanya mapenzi ya Kristo, mapenzi ya Mungu. Majambo la kujiuliza ni nini ambacho mimi na wewe tunaalikwa kukifanya ambacho ndicho ambacho Kristo amesema kutimiza mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Tumepewa amri za Mungu. Kumbe tunapoziishi zile amri za Mungu kiaminifu na kikamilifu, ni wazi tunakuwa tumetenda mapenzi ya Mungu. Kwa maana tukiishi kadiri ya amri za Mungu zinavyotuongoza, hatutaweza kutoka kwenye misingi ya Mungu ambayo anataka na kututaka na kutualika sisi wanadamu tuishi kadiri vile ambavyo anataka. Na mwisho kabisa, hizi amri za Mungu katika somo la katika Agano Jipya, Bwana Yesu Kristo anatupatia amri mpya, amri ya mapendo. Kumbe mwaliko wa jumla tunaopata ni kuishi mapendo. Na tukiishi mapendo, maana yake ni wazi tutaziishi amri za Mungu. Na tukiziishi amri za Mungu ni wazi kwamba tutaishi mapenzi yake. Na tukitimiza mapenzi yake, maana yake ni kwamba tutastahilishwa kurudi katika utukufu wa Mungu mbinguni. Na ndio maana Kristo alipokuwa katika bustani ya Getsemane, alipoona mateso yanayoendelea kuwa ni makali na magumu, alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke. Lakini mwisho akakumbuka kwamba si mapenzi yake ya kutimizwa ila mapenzi ya Mungu. Na ndipo akasema, Baba, lakini si mapenzi yangu yatimizwe ila mapenzi yako. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa sote tutimize mapenzi ya Mungu, na kwa kufanya hayo tupate kuurithi ufalme wa mbinguni. Peke yetu hatuwezi pasipo neema ya Mungu. Kumbe tunaalikwa sote kuomba neema ya Mungu ili tutimize mapenzi ya Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Yona Richard Tarimo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama.